Moyo, moyo, tulia kwa Bwana moyo. Leo Yesu yupo anawahudumia. Leo Yesu yupo anawahudumia. Ninaamini yale maombi uliyoomba kwa ajili ya ibada yakafungue na maisha yako pia leo. Haya, tokeni huko. Ganzi toka. Ngoja kwanza nirudi kwenye nyumba. We mama, nyumbani kwenu ni wapi? Nyumbani kwako? Ukemele, unamoishi mle ndani unapajua mle. Niko ndani mama. Niko ndani. Niko ndani. Eh? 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 Sasa nguvu inatoka kule inakuja huku. Kwa nini? Eh? Kwa nyie mnamfuatilia kila anapokanyaga, kila anapoishi. Kwa mnataka mwenzenu aishi bila amani. Huyu mama mwili wake ulikuwa umejaa mbonge kupitiliza. Huyu. Hata nipigia simu akiwa Dar es Salaam. Yuko hospitalini. Huu mnaoona huu mwili sasa Bwana ameurudisha. Ila haukuwa huu. Alikuwa mbonge. Sasa adui wa nyumbani mwako nao wapigwe katika jina la Yesu. Adui ya kule ulikoolewa au ulikooa nao wapigwe katika jina la Yesu. Na utaka kwenda kuoa au kuolewa nao wapigwe katika jina la Yesu. Sasa wataoa moto na wewe utaenda kuoa moto. Niko nyumbani kwake anakoishi huko Ukemele. Tokeni kwenye mwili wake. Tokeni mwili wake. Tokeni mlichokiweka. Wewe toa wewe. Afu ni kababu babu fulani kamesha choka choka tu hapa. Leo ubaki wewe, nikikuacha hai wewe utasumbua wengine eh? Eh. Bali mweke msumari wa sumu hapa. Eh? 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 Acheni kumwekea na maumivu. Natamka katika jina la Yesu. Na wote mliokuwa mmekusanyika mnamfuatia mama, nimewaangusha katika jina la Yesu. Na hiki mlichokiweka hapa hiki kinaondoka katika jina la Yesu. Na kusimamisha katika nguvu za roho na mwili katika jina la Yesu. Ukawe na nguvu mwilini, ukawe na nguvu rohoni. Fahamu zako zikapokee nguvu za kuimarishwa na Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, nimekuwa. Amen. Atakuwa yeye katika jina la Yesu na kubadilisha katika ulimwengu wa roho, ukakanyage na ukatembee na ganzi isikushike tena. Amen. Asema vizuri. Fanya hivyo. Unasikia? Kwa mbali, kwa ndani. Fanya tena moja, fanya hivi moja. Mbili tena. Tatu katika jina la Yesu. Kwenye goti hapo umekaa vizuri na kila kitu kiko sawa sawa. Fanya hivi. Unasikia? Wewe niambie unachosikia. Sema sintokuwa mlemavu kwenye maisha yangu. Nitaishi kwa neema ya Bwana, maana Yesu amenilizia. Na mimi ni wa madhabahu hii. Kila madhabahu iliyokuwa na nguvu ya kuniita kiroho ya shetani ninaikataa. Nairuhusu Yesu, madhabahu yako ijengwe ndani yangu na kwenye mwili wangu. Amen.
Sana mama. Rudi tena. Tembea tena mamangu. Nyoka tu vizuri vizuri. Nataka unyoke vizuri vizuri. Unaona hiyo staili eh? Hakuzaliwa hivyo. Hakuzaliwa hivyo. Niangalie usoni hapa. Amen, amen, amen. Amen, amen. Kaka kuna kitu cha. Katikati. Amen, amen, amen. Ah, njoo mamangu nimesema jikuna sasa kangozi sasa kuna jikuna sasa hapa kwenye.
Bibi wakati namuuguza bibi,
Inasikika.
wakati namuuguza alisema hivi, huyu mtoto ameniuguza vizuri, kwa hiyo naomba mpe kikapu cha kuchumia maharage, awawe anatumia maharage. Sasa kile kikapu kikawa cheusi, yani kichafu cha zamani. Kile kikapu mama mdogo alivyoona mimi nimeokoka kusema sitapokea, hakunipa kile kikapu, hamna. Na wakati anakufa anasema akilalamika, mimi baba kama amekufa kabla ya bibi kufa, aliyekuwa anaumwa alitangulia kufa mzima, ambaye alikuwa mzima, ambaye aliyeumwa muda mwingi akawa bado mzima. Sasa naenda kuzika baba, inaonekana na bibi nyuma anakufa wiki hilo hilo. Akabaki analia usiku, namuomba Salome, namuomba Salome aje, namuomba bibi analia.
Nani huyo? Bibi.
Mimi nipo kwenye msiba wa baba. Bibi mpaka alikufa, kile kikapu hakufaulisha kunikabidhi, lakini akawa analia ili anifanye nini, anipatie. Wenzangu waliokuwepo wasema aliwaambia wakinge mikono, akawa anawatemea mate kwenye viganja.
Bibi.
Mzaa mama
Ah, se. Kwa kaliona kikapu keusi ulikakataa au kwa sababu akakufikia tu.
hawakunipa nini, kikawa cheusi.
Kwa hiyo akikupa saizi utakapokea. Amesema. Lakini sasa kuna ulimwengu wa roho ni cha kwake. Yaani aliouliza chana yeye atakaje sasa? Akiondoka lala kwa ajili ya kikapu. Muda. Kumbe matatizo mengine yapo yameanzia wapi? Chini. Ameshangaa, yaani Mungu anisemeshe alafu kusiwepo. Hii haiwezekani. Umepiga simu mamangu? Wamepokea? Sasa mbona majibu hujaniletea? Mimi maana ya kupiga simu maana yake uniletee majibu mimi hapa.
Ambaye aliyobaki sasa hivi hospitali
Aya, sema.
anasema bado.
Bado.
Ndio.
Wewe unasema bado.
Hapana,
Wewe unasema
sema atapona.
utapona.
Ndio.
Yaani bado nini? Anapumulia mashine.
Maana wanasema haongei chochote.
Anapumulia mashine.
Ndio.
Hapo nisubiri kidogo. Kina Malekela. Kaka ukoka kubwa kubwa. Ah, sasa bibi muunganiko mimi siutaki kwa Salome bibi. Kikapu hakupewa, kuna mtu alikimbia nacho. Sasa wewe sasa kumbe vikapu vingine vina maana. Kimbiza kikapu hapa tusipeane. Amesema bibi yake alikuwa anaitwa nani? Sasa asikuite tena kwenye ulimwengu wa roho bibi. Maana wewe anakuita Salome. Salome. Anamwita hivi. Bibi anamwita. Na mimi leo Yesu anamwita. Na mimi leo Yesu anamwita. Mnaweza kushindana hivi kuna mambo ya kimungu. Wewe ukawa unamwita mtu njoo, na huku anaitwa njoo.
Sio kwa uzuri wa mjukuu wangu huyu.
Ah, bwana wewe, bwana wewe.
Sasa mnakaa katikati.
Aliniuguza mimi mpaka Peramiho.
Na Pelamio leo kuna mtu anapona kule wewe. Kumbe wapo, kumbe bibi yupo, umeona? Bibi yupo. Lakini amesema amefariki, si ndio? Lakini bibi nampa dawa leo. Mimi Yesu aliniambia tunaenda kashughulika na mmoja mmoja bwana wewe.
Salome mwanangu, Salome.
Sasa sio mwanao.
Nakuacha hivi hivi.
Hey, kumbe ulikuwepo.
Salome.
Tunaweza kushughulika.
Salome.
Tukashughulika na mama, kumbe na bibi yupo. Kwa hiyo sasa wewe unamuita fulani, njoo kwenye maombi. Njoo. Na huko anaitwa fulani, njoo. Sasa wewe unatakiwa ufanyeje kwenye maombi? Nikufundishe nikufundishe. Wewe unatakiwa ukisema kwenye maombi unasema nazuia kila sauti zinazokuita ikasikika sauti yangu katika jina la Yesu. Hapo utamkomboa huyo mtu. Utamkomboa? Lakini ukimwita bila kusema ninazizuia hizo sauti zinazokuita, si una imani?
Watoto wangu waliniacha, watoto wangu walikuwa hawanitaki. Salome ananichukua. Salome ananibeba, Salome anafua nguo zangu. Salome anatoa kinyesi. Salome. Salome wangu wewe.
Leo nakubeba mzima mzima wewe bibi wewe.
Salome wewe. Mtoto wana. Mtoto wana. Mtoto wana wewe. Mtoto wana. Mtoto wana.
Hawa bibi wengine bwana, zamani aikaribia kuondoka, anashangaa anakupa kitenge kimechoka, anakupa kanga imeisha. Sasa unajiuliza mbona maisha yangu yatakuwa maisha isha?
Huyu alipewa hivi.
Msogezeni mbele. Kumbe kuna bibi. Haya, wewe unayegusa, nani anashika sura ya mama yangu? Eh? Wao wenyewe ndio wamesababisha ajikune, si ndio? Kwa na nyie na wenyewe leo sasa nawashika hivi. Kama wanaona raha na wenyewe, si ndio?
Usingekuja hapa mwanangu.
Ah, singekuja wapi wewe?
Ya.
Hapa ni glory, sema hapa ni glory. Mahala pazuri pa ushindi. Kuna mtu mmoja bwana yuko ndani hapa, mume wake amekwenda kwa mganga anatafuta hela. Na huyu mwanamke ameshtuka. Huyu mama kashtuka. Kashtuka. Niendelee? Ngoja. Ngoja nije nikupe. Sasa usimchukie mume wako. Nasema hivi, umeshtuka. Ukasema huu mwenendo wa huyu
Nitamwacheje Salome leo mwanangu? Nitamwacheje Salome mwanangu leo?
hauko sawa.
Nitamwacheje Salome mwanangu? Salome mwanangu wewe nilitunza wewe. Nitakuacheje leo? Nitakuacheje leo Salome?
Toka nini? Sasa weti mtu anaamka mwili unamuwasha. Sasa hivi usoni pakiwasha unajikunaje? Hebu jikune usoni. Usoni unajikunaje? Si kazi. Ni kazi sio kazi. Mara ukienda kidogo kwenye jicho, ukienda kidogo kwenye mdomo, pua. Sasa mbona kweli? Naongea na mtu ambaye anaziona nyendo za mume wake haziko sawa humu ndani. Naongea na huyo mtu. I come to you. Nakuja kwako sasa.
Atani mama Ditiki ndilo ila ngawa nyamue. Mama Ditiki atanie wali luhelo lugendaga nalo mwana wangu.
Anasemaje?
Alikuwa nani, aliomba kikapu alinyimwa, akapewa ungo ambao ulikuwa wa kichawi.
Mama Ditiki atanie ndilo ila waluhelo na yulu haga nalo mwana wangu. Mama Ditiki atanie kupela. Yaani zawadi yako mwana wangu ya kunitunzira.
Toka ndani yake.
Yaani zawadi yako mwana wangu.
Toka ndani yake.
Atanie mama Ditiki. Atanie mama Ditiki ndilo ila.
Toka ndani yake.
Mama Ditiki asikie nayo. Atanie mama Ditiki ndilo ila mwanangu. Leke bakupeli kitambi tulolile kila.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka ndani yake.
Jina la Yesu.
Atie sungutu wona. Atie munu wana yu mama yake mwenye. Mpaka na yule mlimulika mpaka mkubwa. Enyela.
Mungu wangu akutoe huko leo katika jina la Yesu.
Mjukuu wangu wewe.